Yule Bikidude yule niachieni mimi. Watu wasiojua, Gwajima alilijibu lile tusi kwa busara. Bibi Kidude sio tusi katika nchi yetu sisi. Bibi Kidude ni msanii aliyeacha historia katika nchi yetu. Bibi Kidude ni mwanamuziki aliyeanza kuimba akiwa chini ya umri wa miaka 10. Ni mwanamke shujaa katika ardhi ya Tanzania. Ni mwanamke aliyeacha historia katika muziki wetu. Kwa hiyo yeye alidhihakiwa kwa kuitwa mrembo, lakini yeye akamheshimu yule dada. Akasema, bwana Bi Kidude yule niachieni.
Nataka nikuweke sawa. Makombola ni desturi yangu. Kwa hiyo mwambie mwenzako kaa sawa, kaa sawa, kaa sawa. Kombola linakuja, kaa sawa. Sawa sawa. Kwa Waislamu tuna kitu kinaitwa kun fayakun, si ndio eh? Kwamba mtu akikujibu upuuzi unamjibu upuuzi, akikujibu vizuri unamjibu vizuri. Lakini kama alivyosema bosi wangu mwenyekiti, tajitahidi kuyaweka makombola kwa wakati wake.
Yuko vizuri mwenyekiti.
Anayenigusagusa mwambie makombola yanakuja. Kuna mambo ambayo nitaka niyaweke sawa kabla sijazungumza. Watu wengi kama alivyosema mwenyekiti wangu, bosi wangu, wanaona askofu askofu, lakini nataka niseme hivi, askofu ni heshima ya kidini.
Inawauma. Yes.
Askofu ni heshima ya kidini.
Ndio.
Alhaji pia ni heshima ya kidini.
Ndio.
Haya mambo yote mawili, askofu au alhaji, zote ni heshima za kidini. Ndiyo maana tumekuwa na Alhaji Ali Hassan Mwinyi kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa tutakuwa na Askofu Gwajima kama mbunge wa jimbo la Kawe. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu anapotoka kwa ajili ya kupata uongozi wa umma hasemi tena mambo ya dini yake, anakuwa na wajibu wa kuwatumikia watu wote wasio na dini na wenye dini, Waislamu kwa Wakristo, baniani kwa Mayahudi, wala nguruwe kwa wasiokuwa nguruwe. Hata kama unaabudu mawe, ili mradi hayo mawe hututupii sisi, wewe nitakutumikia sawa sawa kabisa bila kubagua. Na hiyo ndiyo kazi iliyonileta kwenye jimbo la Kawe, na nitaifanya madhubuti kabisa. Hebu piga makofi kama unapenda hayo. Jambo la pili kwenye kukuweka sawa. Kwa hiyo watu wanawaza kwamba sasa ni askofu, anachokwenda kufanya ni kusema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wako wa tumbo lako amebarikiwa. Anawaza hivyo, anawaza huyu askofu anakwenda kusema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Anawaza hivyo. Anawaza huyu kiongozi wa kiroho ataenda kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuwapa neema ndogo ndogo na kubwa kubwa. Anawaza hivyo. Kama unawaza hivyo umekosea sana. Huyu aliyesimama hapa kabla ya kuwa askofu, kwanza nimesoma na shahada ya kwanza ya mambo ya kawaida, nina shahada ya pili ya mambo ya kawaida, nina PhD ya maisha ya kawaida. Kwa hiyo huzungumzi na kilaza hapa, unazungumza na mtu aliyekwenda shule hata kabla hajawa askofu. Hebu piga kelele, sema "Ah!" Ambaye amesoma, anajua anachofanya, ni kiongozi wa kiroho mwenye wajibu wa kuwatumikia wananchi wa dini zote na wasio na dini, na wajibu huo nitautimiza barabara na hakuna atakayenibadilisha kwenye kutimiza wajibu huo. Hebu tupige kelele tuseme kidumu Chama cha Mapinduzi! Sawa sawa. Kati ya mambo ambayo yamenifanya mimi nikimbie kuwatumikia watu kwenye umma, unajua wakati wa corona ilipokuja, maelfu ya watu wamekufa duniani. Marekani wamekufa watu wa kutosha, Uturuki watu wa kutosha, Uchina wako wa kutosha. Mataifa yote makubwa makubwa ambayo tunayajua yana teknolojia yamepoteza maelfu kwa maelfu. Na corona ilipofika Tanzania, Watu wa magharibi walikuwa wanawaza wataona mizoga inaelea katika nchi za Kiafrika, kwa sababu kusema kweli uwezo wetu wa kiteknolojia ya madawa na medicine sio sawa na wao. Lakini ilipofika kwetu Tanzania, jambo la ajabu likatendeka. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akatangaza Watanzania wamuombe Mungu, wamwamini Mungu. Katika jambo ambalo medicine ya dunia imesema lazima kila mtu afanye social distancing, lazima mtu afungiwe ndani asiende kazini. Mataifa yote yakafanya namna hiyo. Ni mataifa machache tu ambayo hayakufuata mwendo huo, ambayo ni Sweden, ambayo ni Cambodia, pamoja na Thailand na Tanzania ikiwemo. Rais John Pombe Magufuli alipochukua uamuzi ule, jambo la ajabu likatokea. Akawahimiza wachungaji wote na maimamu wote na mashehe wote kuomba, kila mtu kwa dini yake. Watu walipoamua kuomba na kuliitia jina la Mwenyezi Mungu, muumba wa kike na kiume, muumba wa mbingu na nchi, Yesu Kristo, korona ikapiga kona ikarudi ilikotoka. Nikaona kama rais tunaye, tutafute mambo mengine, lakini Watanzania rais tunaye. Magufuli oye! Mpaka dakika hii mataifa mengi ya Kiafrika ikiwemo Kenya na nchi zingine bado watu wako ndani, wamefungiwa ndani, lakini sisi tuko salama. Mambo haya nilipoyaona nikaona ni muhimu sana kutoka kuamua kutumikia taifa na kuwatumikia Watanzania ili wawe salama. Na pengine mtu angewaza kwamba Gwajima huyu kulikoni? Sikiliza nikwambie jambo. Mimi nakaa Salasala kwenye jimbo la Kawe. Nilipofika Salasala kule, bahati nzuri mashehe wangu wa kutoka Salasala wako hapa leo. Nikafika kwenye sehemu inaitwa Mwisho wa Lami, kulikuwa hakuna maji ya ibada. Kama unajua sisi Waislamu ibada ya Mwenyezi Mungu inahusisha maji, tofauti kidogo na Wakristo. Nikaamua kuchimba maji, nikawapa maji msikitini, msikiti wa Mwisho wa Lami. Haikutosha, nikawapa watu msikiti wa kwa Mkupita, msikiti wa Makuti na misikiti mingine ya kutosha, nikawapa maji bure. Nimefanya hayo miaka 6 iliyopita kabla sijawaza kuwa mbunge. Sasa mtu kama anakwambia ni udini, muulize wewe umepeleka maji kwenye msikiti wa wapi? Unaona? Nikanunua mabomba, nikatandika mabomba ndani ya nyumba 252 na nikaweka mita za maji. Ukienda kule Kinzudi waulize watu maji ya Gwajima, wanafahamu kwamba kule mimi ndio nilikuwa Dawasco. Sasa nikuulize mwananchi wa Kawe, kama nimeweka maji ndani ya nyumba za watu na kufunga mita kwa pesa ya mfukoni, nikiwa mbunge wa jimbo la Kawe nitafanya mambo gani kwa ajili ya wananchi wangu? CCM oye! La pili, kwa haraka haraka, nilipokuwa kule Kunduchi, diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi kule Kunduchi akaniuliza, Baba Askofu, tunahitaji ambulance kule Kunduchi, utatusaidiaje kama utachaguliwa kuwa mbunge? Haya ndiyo yalikuwa majibu yangu. Nikamwambia miaka hii mitano kuna wabunge rafiki zangu ambao walinijia kuniambia, askofu, tunaomba utusaidie kununua ambulance kwenye majimbo yetu, si mpya kwenye majimbo ya Tanzania, kwa majimbo ya rafiki zangu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa jimbo la Kawe lina kata 10 tu. Kama nilinunua ambulance kwenye majimbo 18, maana yake sasa nikichaguliwa kuwa mbunge wa jamhuri ya mbunge wa jimbo la Kawe, nitaweka ambulance kwenye kila kata yangu, watu wangu watakimbizwa hospitalini kwa haraka, na jambo hili ni jepesi, halihitaji manispaa, halihitaji serikali. Kabla serikali haijafika, nitakuwa nishafika kwako tayari kwa ajili ya action. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sawa sawa. Nilitaka kueleza mambo mengi sana leo, lakini nikashangaa sana. Nikagundua ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelezea mambo yote ambayo ningependa kuyaeleza. Kule Marekani, Birmingham. Ndio maana nikwambia usifikiri unaongea na kilaza.
Kwa taarifa yako, mimi naongea Kijapani. Nimeandika vitabu 5 vya Kijapani. Ukienda Amazon vinauzwa. Nataka kufuta ile dhana ya kuwaza tunapata askofu mbunge. Unapata chombo au mashine ya kusaga na kukoboa. Na watumia salamu wanaomtukana John Pombe Magufuli, wanaomtukana Mama Samia Suluhu, wanaomtukana Majaliwa na kuwatukana viongozi wetu, waambie mtasagwa sagwa. Sawa sawa, eh? Watasagwa sagwa. Aya! Watakuwa vipande vipande. Bahati nzuri nikawa na kikao na meya wa jiji la Birmingham. Meya wa jiji la Birmingham akaniomba, askofu, tunatafuta urafiki na jimbo fulani la kiuchaguzi kule Afrika ili tuwe tunafanya mabadilishano. Wananchi wa jimbo letu watakuja kwenu na wananchi wa kwetu watakuja kwenu, tuwe tunafanya mabadilishano. Muulize mwenzako, hujafika Marekani hapo? Mwambie hujafika Marekani hapo. Kwa hiyo nakuelezea mambo ya msingi ambayo yanaweza kusaidia kubadilisha maisha yako. Unajua, bahati njema Chama cha Mapinduzi kinafanya mambo yote. Hakuna mambo ambayo mbunge anafanya kwa capacity yake, lakini ilani ni mkataba kati ya Chama cha Mapinduzi na wananchi, na kazi ya mbunge ni kuusimamia ule mkataba ili serikali itende kama ilivyosema kwa wananchi wake. Na nimeona ilani ya Chama cha Mapinduzi imegusia karibu mambo yote. Vipaji ambavyo havijawahi kugunduliwa. Nitafanya utaratibu wa kubaini vipaji. Mwaka juzi nilibaini vipaji vya baadhi ya vijana Waislamu kwa Wakristo ambao ni waimbaji wa muziki, nikawapeleka Sweden. Nilipowatoa Sweden nikawapeleka Korea ya Kusini. Nilipowatoa Korea ya Kusini nikawapeleka Uholanzi. Nikawapeleka katika mataifa wakaperform. Na sasa hivi wamejenga urafiki wa kisanii wa sanaa na watu wengine wa mataifa mengine. Lakini ukiwa na mbunge Zuzu ambaye amesoma Sinza shule ya msingi, akasoma sekondari Rwegalulila Sinza, akasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, akafanya kazi Mlimani City, akazikwa Sinza, hawezi kuwa na exposure yoyote. Chagua mbunge anayejua maisha, aliyetembea, atakayekuunganisha wewe na mataifa mengine ya dunia. Si upige makofi kama huoni wivu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Muulize mwenzako hapo vipi? Sawa sawa. Nikawaambia baadhi ya watu wakati napita pita, nikasema Chama cha Mapinduzi ni chama chenye akili ya 6G. Chama hiki kimeongea karibu kila kitu kwenye ilani yake. Kimesema kwa habari ya kuinua vijana, kuinua wazee, kusaidia kina mama. Kimegusa maeneo mengi mbalimbali. Na kama alivyosema mkuu wangu mwenyekiti wa vijana Heli James, kimesema kitatengeneza ajira kuanzia milioni 6, 7 mpaka 8 kwa ajili ya wananchi. Nilipoona hiyo, nikaona na mimi nivute hiyo niilete kwenye jimbo la Kawe. Nikasema kwenye jimbo la Kawe, miaka 5 iliyopita mimi nilikwenda kule Japan, nikapewa meli za uvuvi 52 kutokea Japan kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Okinawa. Wale watu wa Okinawa wakasema, tunakupa meli ili kusudi uchague jimbo moja la kiuchaguzi ambalo tutakuwa nao na ushirika, tutawasaidia na wao watatusaidia. Vijana wetu wa Kijapani hawajawahi kufika Afrika wala hawana mtu anayemjua Afrika. Wawe wanafanya kubadilishana. Vijana wetu wanakuja Tanzania na vijana wa Tanzania wanakuja Japan. Lakini mimi nikapata wazo moja. Nikapata hizi boti tukizileta kwenye jimbo la Kawe. Bahati nzuri Kawe tuna baraka ya bahari ambayo hatujawahi kuitumia. Kawe tukileta boti hizo tutafanya mambo matatu. Jambo la kwanza, vijana wetu wasio na ajira watajifunza namna ya kuendesha boti za uvuvi. Jambo la pili, Vijana wetu wa kike na wa kiume watajifunza namna ya kurepair, kumaintain boti za uvuvi. Jambo la tatu, vijana wetu watajifunza kuvua samaki kwa kutumia boti za uvuvi. Tutakuwa tumekusanya vijana walio mitaa ya Kawe, vijana wa Mabwepande, vijana wa Bunju, vijana wa Mbweni, vijana wa Wazo, vijana wa Mikocheni, vijana wa Msasani, vijana wa Makongo, vijana wa Mbezi Juu, vijana wa Kawe watakusanyika na maisha yao yatabadilika kabisa. Hebu sema CCM oye! Sawa sawa. Sasa utaniuliza ni nani atakayewafundisha hawa vijana haya mambo yote uliyosema? Nisikilize vizuri. Wajapani hawa wamekubali kwamba tukifika tumeshinda uchaguzi, tutachagua vijana wetu wa jimbo la Kawe kama 10 hivi watakaolipiwa nauli na tiketi na hela ya kujikimu, watapelekwa Japani kwenda kufundishwa. Wakimaliza kujifunza watarudi kuja kuwa walimu wa wenzao kwenye jimbo la Kawe. Tutafungua VETA yetu ya Kawe, Vocational Training Center yetu ya Kawe, na vijana wetu watang'aa na kung'aa kweli kweli. Kawe mpya inakuja inakimbia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nasema hivi, ilani ya Chama cha Mapinduzi imezungumza kwa dhahiri namna itakavyotengeneza miundombinu ya jimbo la Kawe. Lakini pia mimi mwenyewe nilisema hivi, ndani ya siku 90, hebu mtu aseme 90, wakati mimi nimechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kawe, nitanunua greda jembe kati, mali ya jimbo la Kawe, na malori mawili. Kwa hiyo kwa greda hiyo barabara zetu tutatengeneza sisi wenyewe bila longolongo ya mtu. Vijana wetu watapata ajira ya kutengeneza barabara, ajira ya kuendesha malori, ajira ya kutengeneza mitaro. Tutakuwa tulishamaliza biashara ya barabara za ndani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sawa sawa, eh? Je, bado unaona kuna askofu hapo? Hakuna, eh? Kama mtu anaona bado kuna askofu, tutampiga mpaka kichwa chake kisome low battery. Sawa sawa, eh? Nikiwa mbunge nitakuwa sehemu ya halmashauri, mmoja wa madiwani. Nitapambana kufa na kupona mpaka barabara hizo zitengenezwe, na zitatengenezwa kwa haraka sana. Watu wa Mbezi Juu, CCM oye! Makongo, Makongo, Makongo liko tatizo. Ukitokea pale ardhi unaenda barabara hiyo, barabara inayopanuliwa, watu walishafanywa tathmini, hawajalipwa mpaka leo, na wapinzani wanapita wanawaambia, unajua utahamishwa, unajua mtahamishwa. Sikilizeni waambie, nasema kuanzia leo nimeshapita pita kwenye mamlaka husika. Ndani ya wiki 3 zijazo, wale wananchi wanaotakiwa kulipwa fidia mtakuwa mmeshalipwa fidia tayari kwenye kule Makongo. CCM oye! Najua kupita pita. Sasa kama napita pita sijawa mbunge, nikiwa mbunge itakuwaje? Mwambie mwenzako ugoro umejitia puani, ni mwendo wa chafya. CCM oye! Mikocheni, nimekuwa Mikocheni. Mikocheni kuna shida ya barabara. Barabara za Mikocheni ni chafu. Mikocheni kuna takataka kana kwamba sio sehemu ya kata ya jimbo la Kawe. Nitashughulikia jambo hilo, itaondoka mara moja. Msasani, Kunduchi, Kunduchi oye! Kunduchi oye! Kunduchi wanahangaika na masoko, wanahangaika na zahanati ambayo haina ambulance. Nataka kusema machache kwamba CCM ya zamani sio CCM ya sasa. Niwaambie kitu kidogo afu namaliza. Unajua kwa nini jimbo hili la Kawe liliingia mikononi mwa wapinzani? Unajua kwa nini? Jambo la kwanza, walikuweko wafanyakazi kwenye serikali zetu ambao hawakuwa waaminifu. Waliwavunja moyo wananchi kiasi kwamba wananchi wakavunjika moyo katika kuweka matumaini kwa serikali yao. Kwa hiyo wale viongozi ambao si waaminifu wakawavunja moyo wananchi. Lakini sio serikali hii. Serikali ya John Pombe Magufuli si ya kawaida. Na Chama cha Mapinduzi cha miaka 10 iliyopita sio Chama cha Mapinduzi cha leo.
Tunataka Mabwepande tusikie CCM, Mbweni tusikie CCM, Kunduchi tusikie CCM, Wazo tusikie CCM, Msasani tusikie CCM, Mikocheni tusikie CCM. Jimbo lote la Kawe, madiwani wetu wote kuanzia Kawe mpaka Msasani, Wazo mpaka Mbweni, wote wachaguliwe kwa kura nyingi sana, na tutakuwa na sherehe ya ajabu baada ya kuwapiga chini wale na kuileta CCM madarakani kwenye maeneo yote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mashehe wangu, maimamu wangu, maaskofu, wachungaji na watu wa kawaida, mna mtu wa aina yenu. Relax. Relax. Biashara ya mbinguni inaendelea. Kila mtu atakuwa salama. Wananchi wakawe mko salama, mrelax. Mnachotakiwa kufanya tu utakapoingia kupiga kura usihangaike. Angalia mahala penye shati la kijani. Usiangalie mengine mengine, angalia penye kijani. Angalia kwa Rais John Pombe Magufuli, unapiga tiki, fya. Unashuka chini kwa Askofu Gwajima, fya. Unaangalia diwani wa Chama cha Mapinduzi, fya. Alafu ukimaliza kufanya hivyo, sema kimoyomoyo, Kawe mpya inakuja. Assalamu alaikum. Mungu awabariki sana.
Vibaya. Kawe oye! Madiwani wetu mmewaona? Haya madiwani, pungeni mikono, wanachama na wananchi wawaone, pungeni mikono. Wanaosema watawachagua madiwani wa Chama cha Mapinduzi katika kata zao, nyosheni mikono. Asanteni sana, asanteni sana madiwani.
Obama! Mheshimiwa mgeni rasmi.